Makala hii hapa ambayo ameandaa Matias Mloli na imesomwa studioni nami.
Wakati heka heka ndani ya vyama vya siasa zikiendelea nchini Tanzania, chama cha ACT Wazalendo kimefungua milango kwa wanachama wake wanaotaka kutangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Chama cha ACT Wazalendo kinapenda kuutangazia umma wa Watanzania kwamba mchakato wa kutangaza nia za kugombea nafasi ya uraisi, ubunge, ubunge wa viti maalumu, udiwani na udiwani wa viti maalum limefunguliwa rasmi kuanzia leo.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu, kufunguliwa kwa mchakato wa dirisha hili kunawapa nafasi wanachama wa vyama vingine vya siasa kujiunga na chama hicho. Mapema jana, kiongozi mkuu wa chama hicho Dorothy Semu alitangaza nia yake ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiahidi kuwa amejipanga kumkabili rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi huo.
Ndugu zangu, Tanzania inahitaji uongozi mpya utakaolinda maslahi ya taifa, itakaoleta uchumi imara, itakayoletea jamii fursa sawa na uongozi wa wazi. Tunaweza kubadilisha hali hii kwa kushirikiana, kuondoa changamoto hizi na kuimarisha mustakabali wa taifa letu. Niko tayari kumkabili Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi ujao wa 2025 endapo chama changu cha ACT Wazalendo kitanipa ridhaa.
Doroth ambaye aliamua kuacha kazi kama mtumishi wa umma katika Wizara ya Afya na kuamua kuingia katika ulingo wa siasa za Tanzania, endapo atapitishwa na chama chake kuwania nafasi hiyo, atakuwa mgombea mwingine mwanamke katika uchaguzi wa mwaka huu. Kwa upande wa visiwani Zanzibar, Othman Masoud Othman Sharif ametangaza pia nia ya kugombea urais visiwani humo.
Hivyo napenda na kwa heshima kubwa katika salamu hizi kwa wenzangu wa Zanzibar kutumia fursa hii kupitia kwenu kutangaza rasmi kwamba nimekusudia insha Allah itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama changu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, na kwa kufata taratibu ziliyopo, na kusudia kukiomba chama changu cha ACT Wazalendo kinibebeshe dhamana ya kukiwakilisha kwenye nafasi ya kuwania uongozi wa juu wa nchi yetu Zanzibar, ule wa rais wa Zanzibar.
Othman Masoud ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais visiwani humo anatimiza idadi ya wanachama wawili hadi hivi sasa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. ACT Wazalendo ni chama ambacho kinajinasibu kwa kufuata misingi ya ujamaa wa kidemokrasia sambamba na kusimamia mabadiliko na uwazi. Ni miongoni mwa vyama vya siasa vitakavyochuana kwa kusimamisha wagombea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Imani Henrik, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Unatazama kutokea YouTube utakuwa unamwona Esther Thomas ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Tunazungumza naye kuhusiana na dirisha hili kufunguliwa. Karibu sana.
Asante.
Karibu Crown. Sogea vizuri basi kwenye microphone. Esther, jamani, heri ya mwaka mpya.
Asante sana. Na kwenu pia. Hongereni kwa kazi.
Asante sana. Hili dirisha limefunguliwa na tayari tunaona kiongozi wa kwanza ameshatangaza nia na kule Zanzibar, manake sasa mpaka hivi sasa ni viongozi wawili ambao wamekwisha tangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ambao unafuata.
Ndiyo. Yeah.
Ni vigezo vipi labda kwa mwanachama wa ACT Wazalendo anatakiwa awe navyo ili kugombea na kutangaza nia?
Nashukuru. Mchakato wa uchaguzi ni hatua, na sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumekwisha jiandaa kwa hatua hizo, na ndio maana tumetoka public mapema kabisa kuhakikisha kwamba tunaanza mchakato wa kuweza kupata watiania. Na unavyofahamu kwamba uchaguzi bila wagombea hakuna uchaguzi.
Kabisa.
Mwisho wa siku ni lazima uwe na wagombea. Kwa hiyo kuna sifa ambazo zinawekwa kwa ajili ya mtu kuwa mgombea, yani mpaka mwisho wa siku anateuliwa kuwa mgombea. Lakini ndani ya chama pia tuna utaratibu wetu Ukizingatia tuna katiba ya chama chetu na pia tuna kanuni mbalimbali ambazo ziko kwenye katiba hiyo, ikiwemo kanuni za uchaguzi ndani ya chama, na vile vile tunaenda mbali pia tunaweza kuzingatia sifa ambazo zinawekwa kikatiba kwa nchi. Kwa hiyo tukianza ndani ya chama tuna sifa zetu, lakini pia kuna sifa za nchi.
Tutajie basi kidogo sifa tusikie.
Kwa hiyo kwa sifa ya kwanza kabisa, ili uweze kutia nia kuwa mgombea, ni lazima uwe mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo uliyesajiliwa kidigitali.
Aha. Okay.
Na sifa ya pili ni sifa ambazo pia ziko kisheria kwa nchi, kwamba uwe raia wa Tanzania, uwe na miaka zaidi ya 18, na vile vile kwa urais wameenda mbali, uwe na miaka juu ya 45, usiwe chini hapo, na pia uwe na maadili, usiwe mtu ambaye either una criminal cases ambazo ziko critical ambazo hazikubaliki kwenye sheria za nchi mtu kuwa mgombea. Na kingine ambacho tunasisitiza kwenye kanuni zetu za uchaguzi, pia tuna kanuni zetu za uchaguzi, ili uwe mtiania ambaye baadaye utateuliwa kuwa mgombea, ni lazima pia uwe unajishughulisha na masuala mbalimbali ya ujenzi wa chama, na pia uwe umelipa ada ya wanachama na vile vile umelipa ada ya kadi. Hizo ni kanuni ambazo zipo kwenye uchaguzi.
Kushiriki ujenzi wa chama ni kama kufanya nini?
Chama huwa zina program mbalimbali na zikiwepo kuleta hamasa kwa wananchi kuweza kutambua kwamba kuna chama cha ACT Wazalendo, na unavyofahamu bila kujitangaza kule chini huwezi kufahamika.
Aha.
Na chama cha ACT Wazalendo tunafanya program mbalimbali za ujenzi wa chama, kuwasemea watu na kuweza kuhakikisha kwamba masuala yao ya kijamii ambayo wanakumbana nayo kama changamoto yanafika kwenye mamlaka husika na kuweza kutatuliwa. Hilo ni moja. Lakini la pili, pia kwenye ujenzi wa chama, kuna chama kinaendeshwa na rasilimali fedha. Sisi sote tunafahamu, ukiachana na ruzuku ambayo inatoka serikalini, chama kama chama ni lazima kiwe na rasilimali fedha, na wanachama ndio ambao wanakiweka chama hai. Kwa kama mwanachama ambaye unapaswa kuhakikisha kwamba chama chako kinafanikisha hizi program, ni uwe moja ya donors wa kuhakikisha unatoa mchango wako either wa mali au wa mawazo, any kind ya mchango ambao wewe uko na uwezo nao.
Ah.
Kwa hiyo hilo pia tunalitazama. Huwezi kuwa tu mtiania hauchangii chochote kwenye chama. Na hilo tumeliweka wazi kwa sababu ni sifa mojawapo ambazo zimeidhinishwa na mkutano wetu ambao una mamlaka ya juu kabisa, mkutano wa halmashauri kuu, ndio ambao ulitoa hivyo vigezo kwamba mtiania hawe na moja ya sifa hizo.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba mkono mtupu haulambwi.
Unaweza ukasema hivyo, lakini sio wote wana fedha, na ndio maana nimesisitiza sio fedha tu.
Namaanisha kwa simaanishi mkono mtupu kwa maana ya fedha, yani mchango wako wowote ule.
Yeah. Yes, kimawazo, kimuda, yani ule mchango ambao uko ndani ya uwezo wako.
Chochote.
Unaweza ukawa yes.
Ukiwa msanii kama Sarakike labda kuimba wimbo.
Una mchango kwa sababu unakifanyia advocacy chama na wanachama ambao na sio ambao wanachama wanakuwa wanafahamu kwamba kuna ACT Wazalendo.
Okay. Okay. Aha.
Na mpaka sasa hivi ni wanachama wangapi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuonyesha nia ya kugombea nafasi mbalimbali?
Ukiachana na kiongozi wetu wa chama ambaye jana amejitokeza hadharani, tunapokea maombi mbalimbali ya wanachama ambao wanataka kugombea hizo nafasi, lakini pia kuna taratibu tumeweka watu kujaza fomu na kuweza fomu hizo kuziwasilisha kwenye ngazi zao husika.
Semu.
Yani kama unataka kugombea udiwani, basi ngazi yako itakuwa ni kata, na tuna viongozi kwenye hizo ngazi, na mwisho wa siku tutapata database kamili. Kwa sasa hivi ni tumepokea maombi ya watu tu, either ni message au calls au nini, lakini officially ni lazima ujaze ile form na iweze kutufikia.
Kwa hiyo
Na of course tumetoa tangazo juzi tu. Kwa hiyo mtupie muda, tutakuja na database kamili ya wangapi wame.
Mwisho lini sasa?
Dirisha liko wazi mpaka kalenda za chama ambazo zitakuwa zimeainishwa na kuwekwa kwenye hii mikutano mikuu ambayo ni mkutano wa halmashauri kuu na kamati kuu. Lakini pia tukiangalia, tunatazamia kuangalia pia ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi itakavyotoka, itatuguide pia kuweza kuhakikisha kwamba dirisha letu linafungwa lini. Kwa hiyo dirisha litafungwa pale ambako wagombea watakuwa wameidhinishwa na kamati kuu, wale wa ubunge, na wagombea watakuwa wameidhinishwa na ngazi ya mkoa kwa wale madiwani.
Kwa nini mmeanza mapema?
Siku zote wanasema ni lazima uwe umejipanga na uwe na plan kuweza kufanikisha yale ambayo unatamani kuyafanikisha. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, uchaguzi ni mchakato. Na siku zote ukijiandaa mapema inakupa nafasi ya kurekebisha pale ambapo utaona kuna makosa. Kwa hiyo sasa hivi tumetoa tangazo la watiania, na hii itatusaidia pia kujipanga kwamba mpaka ifike uchaguzi tutakuwa na watu wangapi ambao tunaenda kuwa nao kama wagombea, na rasilimali zipi tuzipange, na lazima tufahamu kijiografia kwamba tutakuwa na wagombea wapi na wapi, na naamini dalili zimeshaanza kuwa ni nzuri, tutakuwa na watiania wengi na maeneo mbalimbali ya nchi.
Aha.
Hiyo itaturahisishia pia kuweza kufahamu hawa watiania wetu wanakuwa na nafasi nzuri ya kujipanga kwa ajili ya kukabiliana na uchaguzi.
Kwa hiyo Esther, mtu kama Dorothy ambapo ametangazania bado chama hamjampitisha, anatakiwa kujaza fomu tena, sio?
Yes.
Aha.
Yeah.
Okay. Na kuelekea sasa uchaguzi huu mkuu ambao utafanyika mwaka huu, mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba mnachukua dola?
Tumeshakuwa na rais. Na cha pili tuna baraza ambalo ni baraza no.
Rais wa pili.
Yani Mama Dorothy kutoka hadharani na kusema nagombea ni kwamba tayari chama cha ACT Wazalendo kina rais ambaye tayari ni mtiania, na mwisho wa siku chama kikimpa ridhaa kwamba tuko tayari, na kama unavyofahamu nchi inaongozwa na rais.
Aha. Aha. Na mwanamke.
Kwa moja kwa moja hapo ni dalili kwamba tuko tayari kuongoza nchi. Lakini mbali ya hayo pia tuna baraza kivuli kama unafahamu, ambalo lina wizara mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni moja ya ishara kwamba chama chetu kiko tayari kuchukua nchi na kuongoza. Ukiachilia hayo, tuna sapoti kubwa ya wanachama ambao wanatuunga mkono, na tumejipanga, tunafahamu nchi ina shida gani na vipi tutatue hizo shida, kwa sababu tuna kisera, tunasimamia sera na tunatoa mibadala ya sera ambazo ni mbovu.
Sawa sawa. Chama cha ACT Wazalendo kina nguvu kubwa sana upande wa visiwani Zanzibar. Kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu, mmejipangaje kuhakikisha kwamba kunakuwa na nguvu sawa kama ilivyo Zanzibar, basi huku bara pia iwe hivyo hivyo?
Nimewaeleza tayari tuna program za chama na tunaenda kuzishikilia na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenye yale mambo ambayo tunayahitaji. Lakini ni kweli inaonekana hivyo kwamba Zanzibar tuko na nguvu kuliko bara.
Bara.
Lakini ifahamike kuwa Zanzibar ni watu ambao wako tayari kwa ajili ya mabadiliko, na bara pia ni watu tayari, ambao wako tayari kwa mabadiliko. Kwa hiyo nguvu ambayo unaiangalia Zanzibar ni nguvu ambayo pia bara. Mwisho wa siku tutakuwa na nguvu sawa ambayo, kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunahitaji kuwa na maisha bora. Kwa hiyo nimwambie dada yangu hapa, mwaka huu na alivyosema kiongozi wetu wa chama, mabadiliko ni sasa. Nguvu, tarajia kuona nguvu kubwa sana bara kutoka kwa wapenzi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo.
Esther, wakati sekeseke la kurushiana maneno, kutoleana siri linaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, niliona baadhi ya posti za wanachama na baadhi ya viongozi wa ACT wanasema kwamba kama unataka siasa safi karibu ACT. Ni kwamba wenzetu huko hamgombani, mambo ni yamenyoka ama ya ndani ya chumbani hayatokei sebleni?
Taasisi ni lazima iwe na taratibu zake, na tuna wenzetu waliita kacha ya taasisi. Kwa hiyo chama chetu kina katiba na kina misingi yake. Kwa hiyo sisi tunasimamia misingi ya taasisi, na yanayotokea kwa wenzetu kwa njia moja au nyingine sisi hayatuhusu, kwa sababu hilo jambo ni la kwao,
Lakini mliwakaribisha kwenu.
sio tu Chadema. Ni tunakaribisha wapenzi wote ambao wako tayari kujiunga na chama, haijalishi unatoka chama gani. Aidha unatoka CUF au unatoka Chadema, unatoka Chauma, unatoka NCCR, vyama vyote tunawakaribisha ambao wanataka kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Yeah, kwa hiyo sio chama kimoja tu.
Okay.
Yeah, hata kama mtu anatoka CCM, anatoka UDP, kokote unaona chama chetu kiko vizuri na unahitaji kujiunga, nafasi ziko wazi na unakaribishwa ulingoni kwa ajili ya kupata mabadiliko ya nchi.
Lakini ile kauli Esther ilikuja wakati ambao Chadema kuna waka moto.
Tatizo watu wanaangalia sasa hivi, na nadhani pia hilo lilitokea watu wakawa wanasema mnataka kuchukua wanachama wa CUF kama una kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo mtu asichukulie tu kwa sababu Chadema sasa hivi ndio wako wanakwaruzana kama wanavyosema, japo sisi hatuwezi kufahamu ukweli wanaojua wao. Aidha yale wanayoyasema ni ya kweli au ni ya ongo. Huyo mkwaruzano wanaokwaruzana sisi pia hatuwezi kuufahamu, ni wao ndio wana ukweli. Kwa hiyo sisi ACT hatuwezi kusema kwamba chama fulani kinagombana basi tutege kapu letu. Tayari tuna watu, na nashukuru pia kiongozi wetu wa chama ametoka hadharani na kutangaza nia, ili mtu asije akasema labda tunasubiria ukoko au vipi. Hatusubiri ukoko. Watu tunao, na ndio maana tumetoa tangazo watia nia watoke watie nia, mtu aweze kupata nafasi ndani ya chama kuwa mgombea, na sio kwamba tunasubiri watu huko labda walioacha, waliokatwa, waliofanyaje. Lakini chama chetu pia kinapokea kila mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye chama.
Okay. Esther, mna mpango kuchukua majimbo mangapi? Mmeshatuambia kwamba rais tayari mnaye, lakini najua mtakuwa mmeshapiga hesabu labda katika 100% tunahitaji asilimia kadhaa chama chetu kiweze kuchukua viti.
Kila chama kina dhamira ya kushika nchi. Kwa ukisema kwamba najipanga kuchukua majimbo mangapi, ni kwamba nataka tu majimbo. Sisi tunataka kuchukua nchi. Kwa hiyo by saying that ni kwamba tunataka majimbo yote tuweze kushinda, na sio kwamba majimbo fulani.
Nimesema kwamba yote ushindi wa 100%.
Ukisema kwamba unaniwekea limit kwamba ushinde majimbo fulani, basi mwisho wa siku hauko tayari kuongoza nchi. Sisi tunataka kuongoza nchi. By saying that tunahitaji majimbo kushinda majimbo yote tutakayosimamisha wagombea.
Okay. Aha, nilijua Sara unataka kuuliza kitu. Nguvu yenu kwa vijana ikoje? Manake 77% ya watu duniani ni vijana. Mnahamasisha vipi vijana kuhakikisha kwamba wanakuja kutangaza nia na kuchukua fomu?
Yeah. Tuna ngome yetu ya vijana ambayo inajitanabaisha na kuhamasisha vijana kuweza kuamka na kujiunga kwenye chama. Lakini pia tuna program mbalimbali ambazo ziko ndani ya chama, na kama we ni mfuatiliaji mzuri wa siasa, hivi kati tulitoa program ya Binti Mzalendo ambayo tulikuwa tunahamasisha vijana wa kike kujiunga na siasa na kuweza kupata nafasi za uongozi. Kwa hiyo tunawajengea uwezo vijana kwa kuwapa mafunzo, kwa kuwawezesha kuwa viongozi na pia kuwawezesha wengine kuweza kusimama wenyewe na kutoa hoja zao wenyewe. Lakini pia ukiachana na hilo, nyinyi wote ni mashahidi, tumekuwa na viongozi imara sana wa ngome, na juzi kati mmesikia sakasaka la Nondo na pia na wasaidizi wake wengine wako Zanzibar. Kwa wote hao wanahakikisha kwamba vijana wanaamka na kuweza kujiunga, kwa sababu Nguvu iliyopo sasa hivi nchini ukiangalia asilimia kubwa ni vijana kama ulivyosema.
Muda unatutupa mkono Esther, lakini nataka kuuliza swali moja la mwisho hapo kwa Nondo. Yeye ni kijana na amekuwa mfano mzuri sana, lakini anapokuwa anapitia madhira kama haya kutekwa mara kadhaa, kwa kiwango gani mnahakikisha kwamba vijana wengine wanaimarika na wao kutamani kujiingiza kwenye siasa, kwa sababu wengine wanasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji, labda na sisi tukuingia yatatukuta yanayomkuta Nondo.
Ni kweli hii sakasaka la utekaji na mauaji ni moja ya njia ambayo inatumika kuwavunja nguvu hasa watu wanaohitaji kupambania nchi. Lakini sisi tumeweka wazi kwamba tutamtetea mtu yoyote atakayekuwa anapata madhila ya aidha ni kutekwa au kunyanyaswa kwa njia yoyote ile, na tutafika kisheria na kuhakikisha tunampigania mtu huyo. Lakini pia sio tu ndani ya chama peke yake, tumekuwa tukifanya hata kwa vijana wengine ambao wanapata madhira aidha kwenye vyama vingine au ambao hata sio wanachama, ambao hawajihusishi kabisa na siasa. Tumekuwa tukiwapigia kelele na kuweza kuhakikisha wanapata haki zao.
Okay.
Kwa hiyo hili jambo lisiwarudishe nyuma vijana, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima tuwe na watu wa kuwapambania, hata kama ni wawili au watatu au wangapi ambao wako tayari kutoka front na kupambania kundi kubwa. Kwa hiyo wewe ukirudi, nani atakaye kuja kukupambania? Ni lazima ujoin hawa watu wachache ambao wanataka kupambana na kuweza kuendelea. Tunazidi kuendelea kupiga sauti na kupaza sauti hawa ambao pia hawajapatikana waweze kupatikana, wenzetu kutoka vyama vingine vya upinzani.
Esther Thomas, asante sana, naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Na tunashukuru sana kwa kutupa picha kwamba mmejipanga vipi, mmeanza mapema bwana eh?
Nashukuru.
Sawa sawa, sisi tunawatakia yote mema na karibu sana tena hapa Crown.
Asante.
Utakapopata idadi kamili ya watiania tutapenda kusikia pia na tujue kwamba mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunachukua kwa 100%.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.